Bainika kuwa baadhi ya kesi hukosa kuona mwanga baada ya pande husika kusuluhisha mizozo kupitia mbinu za mkato, ikiwamo watu kuelewana pasipo na kufuata sheria. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa hiyo.
Huku kampeni ya siku 16 ya vita dhidi ya dhuluma za kijinsia ikiwa imeshika kasi kote nchini, hali hii imeonekana kujikokota kaunti ya Transnzoia. Hii ni kutokana na watu kuelewana pasipo na kufuata mbinu zinazofaa. Baadhi ya mashirika na watetezi wa kijinsia wamesema kwa sasa hali hii huenda ikawa pigo kwa kampeni hizi, hali ambayo huenda ikawanyima haki waathiriwa wa dhuluma za kijinsia.
Umepata kesi iko pale, so following up the cases, you start from the police, you start from the hospital first. Mtu ameumia upeleke hospitali, then from there to the police. So sometimes challenge ya kwanza hapa between the hospital to the police, kuna cases of arbitration, especially in cases where defilement and rape is involved. Utapata challenges za changamoto za arbitration. Unaona familia ile ingine ya perpetrator na familia ya the survivor wanajaribu kuarbitrate ili kuwamalizia hii kesi hapa isiende mbele. Hiyo ni changamoto ya kwanza, na this changamoto ya arbitration inaenda sometimes up to the police. So upande ya perpetrator wakiwa ni watu wanajiweza kidogo, kunakuwa na uwezekano hawa kuweza kucompromise the police ama the service providers wale wanapeana kwa upande ya kisheria, investigating officers going.
Kwa mujibu wa askofu mkuu mstaafu wa kanisa la AIC nchini Julius Yego, kuna haja ya makanisa sasa kujitolea katika kampeni ya kuleta uwiano baina ya familia ili kuepuka ongezeko la visa hivi nchini.
Mi nataka kuhimiza makanisa ya kwamba shida hii ya watu kuuana, suicide, jukumu letu ni kubwa kanisa. One, lazima tujiulize ni nini tumekosea, ni wapi tumekosea. Labda tumeenda sehemu ingine zaidi na kuacha sehemu ya muhimu, sehemu ya kusaidia vijana waelewe namna ya kuishi mke na bwana, kwa maana unaona kitu kidogo inasababisha hao kuuana, kidogo sana. Ukiuliza ni nini, ni kidogo sana.
Uongozi wa kutetea dhuluma dhidi ya kina mama eneo hili kupitia mwenyekiti wake Eva Nyamogo pia limependekeza kuwepo na maeneo makuu ya kuripoti visa hivyo, hasa katika vituo vya polisi vilivyo na uwezo wa kurekodi taarifa zote kutoka kwa waathiriwa.
Tukuwe na specific desk for gender based violence kule kwa Gender Department, County Government of Transnzoia, na hiyo itasaidia, manake itakuwa like a one stop shop ku address hizi issues zote za gender based violence. Manake wakati mwingine kina mama au hata wanaume wanaonyanyaswa, lakini hawawezi kujua vizuri ni wapi wataelekea. Kwa hivyo kukiwa na hiyo desk itakuwa ni nafasi nzuri wananchi wote kujua ni wapi unaweza kufika ili issues zako uweze kupata kusaidika.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Transnzoia.
Na maadhimisho ya siku ya watu walio na ulemavu.